Habari zenu, hope mko poa. Kama kawaida nawagotea kila siku, naambia msubscribe hapo, ndio hiyo nafunga mlango. Kama kawa ukitoka kwa nyumba lazima security ucheck iko intact. Tunaenda event.
Yes.
Mambo vipi?
Guys, we are going to Afrileo event. This is a church event at Winners Chapel, where Africans are coming together. It's Afrileo.
East Africa.
East Africa yote, like watu wa East Africa tunaenda kukuta watu wengi sana mazee. Sasa tuone hii journey iko aje. Tunaenda kushika tu from how we are coming from the hood to church yenyewe. Twende nalo. Bado napeleka bibi wangu salon kiasi ya undiwe nywele kwa nywele kidogo na kasi poa.
This is how my hair looks like. So nataka niende salon nitengeneze tengeneze kidogo. Juu kujitengeneza kidogo itakuwa ngumu. Yeah.
Kidogo kidogo tengeneza tu nywele. Are you happy? Are you happy going meeting different people, baby?
Yeah, of course I'm happy.
Hey, sana movement tu kidogo kidogo tukisonga tu mdogo mdogo, and we really appreciate your support, guys. Kama wewe ni subscriber una support bana. When you are sharing you care, when you comment you mind, and when you like you are supportive, my people. This is out of the gate, out of the apartment, and we are going.
With no minutes tumekuwa salon, mvua ilikuwa inanyesha nje ile mbaya. Sasa mama karibu anapima vile anataka aundiwe nywele, vile anataka ikue, at least akiingia pale event atesetese kidogo hapa na pale. So at least anajaribu kupimia huyo, tuone style itakuwa gani ile poa yenye itaenda ikuwe considerate kwa church pale. Sana pakwa mafuta kidogo kidogo, mafuta ingie ndani, nywele ikuwe nyororo, nyoke hapo ndani vizuri. Mama bado anapakwa tu mafuta hapo hapa na pale, ikipangwa moja moja. Wadem. Hii time nilikaa salon, nilikaa karibu nizeeke kama sijafika event, but ni sawa tu, tunaongoja vile vitu zitakuwa sawa. Akipakwa tu moja moja hapo, itabidi tume fast forward kiasi. Ndio hiyo sasa, mama bado anaundwa, wanapaka tu mafuta, ndio bado wanapaka moja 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 moja, wakizihandle vizuri carefully. Mi ndio bado nilikuwa nashika tu kamera kidogo kidogo nikiwa highlight what is happening on the ground. Sasa zinapangwa ndio afungiwe hata nyuma, ndio tuone mbele itakuwaje na nywele yote itakuwaje. Hapo ndio walikuwa wamefunga ya kwanza, na mama nikaa hakuridhika na hairstyle vile aliwekewa. So hapo vile walifunga funga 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 funga, hiyo ya mbele vile ilibaki sasa ikashindikana itakaa na wapi. Mama si akaamua, simfunge hii kitu yote tu nyuma. So tuliamua tu tukaifunga tu nyuma vile inafaa, ifungwe tu yote nyuma, ibaki at least mbele wajue watafanya nini hapo mbele kidogo. Hope unaweza ona what is happening. So hapo mbele wakaamua kidogo kidogo waweke chemical, then at least waweke mafuta mafuta ing'are, hairline ikuwe ile fit akiingia hata kwa event pale. Saa hiyo ni chemical anapakwa pakwa hapo, anapakwa chemical kivyake, chemical imeenda shule. Kidogo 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 kidogo, ikafika time yenye sasa chemical pia imekaa kwa mama ana complain na mchoma choma, ikabidi sasa wapanguze panguze, watoe hiyo chemical waangalie nywele imekuwaje sasa. Wadau, niliongoja. So ikafika time yenye sasa wanapaka masampu, wanaosha nayo chemical pia, wakaosha wakaosha wakapanguza tu, ilikuwa tu kitu kidogo tu hapo mbele ya nywele, ikapanguzwa. Ikabidi sasa wameweka ili waweke mafuta sasa wa design vile noma noma, vile hairline inaweza kuwa poa. So wadau, hiyo ndio process vile ilikuwa the whole time yenye mvua ilikuwa inanyesha nje. At least ili buy time kama mvua inanyesha nje, at least sisi pia tutege vile tunaenda stage, tupande hata matatu tuende event. Event ilikuwa South B.
Hapo sasa mama alishakuwa poa. Mvua ilizidi ilizidi, tukasema wacha tuingie kwa hoteli kidogo tukunywe. Unaweza ona mama ameonyeshewa hapo miguu tukipanda nduthi kidogo kidogo, tukasema tuingie hoteli tukunywe hata chai moto itu warm up, tukiongoja mvua bado. Hapo penye tuko sasa tulishafika hata Shooters. Shooters iko along Eastern Bypass penye tunapanda magari tukienda Tao or South B. So hapo tulishaingia kwa gari, kwa matatu ilijaa ilijaa, ilibidi tu saa tusonge songe mdogo mdogo, vitu zikienda, si tunaenda event. Hapo kwa matatu tuko along Eastern Bypass. Unaweza ona Eastern Bypass hapo, wadau wenye washapita Eastern Bypass. Eastern Bypass ni ile njia imeshikana na Ruiru na Mombasa Road. That is Eastern Bypass ikielekea Pipeline. Hapo bado tuko kwa gari tuna enjoy, tukapatana mafans pia hapo tuko Taj Mall yenyewe. Kama umejua hiyo njia, unajua hizo places ka zote. Tuko tu kwa gari tuna chill, muziki pia ilikuwa hapa na pale. Tumetoa tu muziki juu ya copyright, but vitu ziko sawa, tulikuwa tuna enjoy. Ukiona hapo nje kuna manyunyu manyunyu hapa na pale, weather iko ile fiti, but kwa wenye wanatembea weather is a bit tricky. Tukaingia hapo sasa pipe, stage ya pipe kidogo kidogo, gari ika shukisha maabiria. Tukielekea tu bado tuna connect Mombasa Road. Tulikuwa tuna bajibamba, unaweza ona wengine wamesimama kwa gari, gari zilijaa juu kuna mvua, matatu pia una consider tu vile iko hapo. Sasa tumefika tuna connect Mombasa Road. Ukiwa mwenye ameingia Eastern Bypass na ushatembea hizo places utajua vile inaingia Mombasa Road. Sasa hapo tuko Mombasa Road, tunaelekea Tao, Tao direct. Hiyo sasa ilikuwa masaa 8, saa 8, saa 7, nini, saa 8, saa 9 hapo hivyo. Tunaingia hapo Mombasa Road, tunatembea, tunakuta jam tukiingia Tao. Jam ikatushika karibu 30 minutes. But all in all tukafika Tao, tukashuka hapo, mama akaniambia anataka pelekwe anunue ma beauty products, at least akuje pia aonyeshe madem remedy ya vile mauso zao zinaweza kuwa smooth smooth. Mi pia nilikuwa nimepita hapo kununua selfie stick, at least tupige picha safi. So hapo from hapo tukaingia pale South B. South B vile tuliingia tukakuta best yetu anaitwa Frank na Exodus, mnamjua pale, ako area. Mama ako sitting room hiyo time ana watch watch akiguza ma beauty products zake akiona vile zina zapangwa.
Have it, forget it. I know the how package it. So it is not what we do.
They said the one we did yesterday was nice.
It is not what we do in first service. We will do in second service.
We do a second service.
No.
Was uh-huh.
Eh? We will do first service, we do continuation second service with Kiswahili of the same play.
Uh-huh.
Next Sunday, we continue with English normal for first service.
We continue, yeah.
Eh? So we are going to have something we will stretch that we will not need to do too much work. We don't need too much people.
Yeah.
Yeah.
The woman was coming to me as
That was engagement on how it's going to be done.
Yeah.
You see that woman came to me. He said for me, I like how guys.
Exodus still chilling there.
That told me, I like how you do the devil part. I say,
Do the herbalist part, man.
Say,
I'll give you a nice costume. I'll give you a nice costume. I'll give you a nice costume.
Not only I just really want to take a quick initiative to
Ela
I can give you a nice costume, bro.
another thing. I proudly salute all the single moms out there and even people out there that grew up without fathers.
Don't play with me.
You could be a female or a male.
Tuambie watu wetu kitu.
Proudly salute y'all too because y'all are very strong.
Watu wetu nawaambia kitu.
Like y'all are superheroes, man.
Hata nikwambia kuna kitu utafanya.
Yeah. But that's what we're gonna be.
So this is us guys, tumefika church. Yeah, huku ni kwa gate, watu wameshafika hivi hivi. Ilikuwa kesha by the way, hatukuwa tumewambia ilikuwa kesha ya usiku. Yeah, this is us. Bado tunaendelea mdogo mdogo tuone vile itakuwa. Tukifika, kulikuwa na watu wengi pia. Saa 3 hivi, saa ilikuwa saa 3 hivi.
You know winner. Baby, umeona winner? Hmm? Hebu na winner.
Acha tuone vile ndani itakuwa. Acha kuanguka Kama wamefika bado ama hawajafika.
Acha kuanguka anguka kwa church.
Hiyo ni Exodus na Frank wako mbele yetu.
Yeah.
Sisi tuko tu hapa nyuma kidogo kidogo na kamera, watu wengine pia wanatuangalia hapo ni kama tunamulika kamera, but ni sawa, ni church. Tumekuja.
Kuomba si pia kukesha.
And finally,
Guys, remember ni Afrileo, African Let's Worship.
let go of the past.
Hiyo ndio ilikuwa theme ya hiyo event.
Let go of the past.
Tumeingia church hapo, baby girl alikuwa anashika kamera all the time, mimi nikiwa hapo tena karibu na yeye, unajua kushikilia mwenzako, lakini tulianza mapema kiasi juu ilikuwa kesha ya kuanza saa 4.
Let all the things that have happened from January that make you to be disappointed, forget them. There is a new beginning tonight for you and for me in Jesus' name.
Na tulifika saa 3, it was a bit early,
Let's pray. Heavenly Father,
It was here a bit early, but kuna watu wenye bado
so watu hawakuwa wameingia.
we completion gather in your name, you are there.
walikuwa nje nje, hawakuwa wameingia church wote.
We have gathered under the covenant name of Jesus Christ, the head of the church.
Hadi akina Frank na Exodus wameingia hapo kwa shop kiasi, wanaangalia vile church imewekwa wekwa, vitu ziko, kila kitu, viti za kila mtu alikuwa anaweza pata space yake tu akalie.
Your presence is here. As we begin, we begin with you. As we continue, we continue with you. As we conclude in the morning, we are still with you.
Ndio tukapata vile sisi pia tunaweza kaa, tukatafuta kiti tukakaa tu hapo karibu na Exodus hapo penye amekaa, na unaona
Lord, let the heavens open. Let the angels come.
Watu wameshaingia ingia.
ikaanza tu vitu, watu ikachemka tu hivyo, watu wangu. Mama ndio hiyo kanampiga ka selfie, unajua mademu kama kawa na kamera. Unaona Frank pale, unaona Exodus pale, ni kusifu, ni kusifu, kusifu, praise and worship, tukipiga piga wadau, tulikaa tuli praise and worship, time ikaenda, mama kama kawa na kupenda kamera, vitu zinasonga songa tu, tulikaa kaa hapo, ndio sasa ilibidi sasa mi pia niwaambie, kidogo na feel uchovu, na feel uchovu, kaa tunaweza enda home sasa tuone vile mi pia naenda kulala juu saa nilichoka, ilikuwa almost sasa inaenda late. Na wadau, mi niliweza tu kuwa show vile vitu zilikuwa hiyo area, ikabidi niambie mama kama anaweza organize vile tunaweza enda home.
Saa 8 hivi tunakuja.
Na vile unaona ilishika ungetoka. Unaona people are really really praying inside the church, people are really worshiping, guys, together, and people are really really happy.
Sawa.
Ndio sasa ikabidi niambie mama, mi nimechoka sasa, tuendeni kidogo kidogo. Ukiniona hapo na sweta ya white hapo nimeboeka, nimechoka. Because mi pia sikeshangi hadi late, so ilibidi tutoke church, tukaitisha Uber. Sasa hapo tuko ndani ya Uber tukikuja mtaa, wadau, tukikuja mdogo mdogo, tukiongelesha mtu wa Uber hapo mdogo mdogo, mama akizidi kuchukua.
Mkono wako.
Me almost I was asleep at that time, at this moment. So until next time, thank you so much, and make sure you subscribe.
Record kweli?
If you are a returning subscriber, make sure you share the video
Eh?
Yeah.
to each and every person you know, to share for the people they know, guys. It's all about support. Like, comment, share. Until we meet again in the next video coming up.